Na mtazamaji wa NYTV, ni kutoka ndani ya studio za Safina Radio zinazopatikana hapa jijini hapa mkoani Arusha, na hapa niko na mtangazaji mahiri kabisa, Kaka Philemon Rupia. Tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu, sasa tutatuambia kuhusiana na tasnia nzima ya habari, kuhusiana na safari yake nzima kule alikoanzia mpaka hapa alipofikia. Pengine kuna mtu ambaye hafahamu Kaka Philemon Rupia ametokea wapi, lakini tutazungumza mengine pia kuhusiana pia na yale ambayo yanafanyika hapa katika Safina Radio. Kaka Rupia, Bwana asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Nina habari za kazi?
Namshukuru Mungu, habari za uzima?
Njema kabisa.
Mko vizuri?
Poa kabisa.
Karibu Safina.
Arusha mnatunyima nini?
Well, Arusha kwa sasa hivi ni kipindi cha baridi ndio limeanza anza.
Okay, naona baridi limeanza anza.
Ya, kwa hiyo unaweza ukaona eneo humu ndani hatujavaa makoti, lakini kwa kawaida muda huu ni wa kuvaa makoti.
Okay.
Ya, kipindi hiki cha baridi kidogo, yes.
Safi sana.
Karibu sana.
Tunaomba tumfahamu Kaka Rupia. Kuna mtu mwingine ambaye anakusikia Kaka Philemon Rupia kwa mara ya kwanza. Kaka Rupia ni nani? Ameanzia wapi na sasa hivi yuko wapi?
Ya, mimi ni naitwa Philemon Rupia, lakini wengi wananifahamu hasa kwa jina la Father. Kwa hiyo wengi wanaita Father Rupia, Father Rupia, Father Rupia, Father Rupia.
Okay.
Kwa hiyo nadhani limejulikana hivyo. Kwa hiyo na lenyewe lina maelezo yake pia mengine, lakini kwa sababu
Okay, basi tuanzie hapo hapo. Hiyo mfadha imetokea wapi?
yeah, of course, wengi wanapenda sana kufahamu kwamba kwa nini naitwa Father. Ya, nadhani kipindi mimi natoka, unajua mjini watu wote tumeingia mjini Dar es Salaam, si ndio?
Yeah.
Mimi nimeingia mwaka 1976.
Eh?
Kwa hiyo sio 75 mwishoni. Kwa hiyo nakumbuka mwaka 76, ile 1976, nikaingia pale kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Msasani.
I see.
Kwa hiyo kuanzia hapo nikakutana na kwaya moja inaitwa kwaya ya vijana Msasani.
Hapo kipindi hicho umeshaingia kwenye tasnia ya habari?
Hapana, hapana, hapana.
Kwa ni kijana tu mdogo.
Yaani huko ni nyuma kabisa sana tu, yani vijana vijana fulani hivi.
Okay.
Kwa hiyo nikaendelea kuwepo pale kwa kipindi chote hicho.
Okay.
Nikajiunga kwenye kwaya ile. Kwa hiyo nimekulia pale na baadaye nikateuliwa kuwa mwalimu wa kufundisha ile kwaya.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa mwanamuziki tayari by then.
Okay.
Nilikuwa muziki nimejifunza, nimeingia darasani wa kujifunza kabisa.
Okay.
Kwa hiyo hata na ualimu ikawa ni sehemu mojawapo. Kwa hiyo nadhani ndio hapo mahali nilipoanzia kabisa. Kwa hiyo maisha yangu yote yameanzia hapo. Kwa hiyo nikafundisha kwaya vijana kwa kipindi cha kutosha tangu miaka hiyo mpaka na kuoa, nikaolea pale pale Msasani.
Okay.
Lakini lile jina sasa ndio lilipoanzia pia.
Okay.
Kwa sababu wale vijana tulio nakutana nao, unajua ukizungumza naye wanaona kama vile wanazungumza na baba yao. Yaani kama vile wanazungumza na mtu mzima. Lakini kumbe nilikuwa tuko sawa, umri una yani unakuta huyu kakutana na hiki, huyu kakutana na hiki, huyu kakutana na hiki.
Ushauri pengine unakuwa unawapa nini?
Baadaye wakaanza Faza, Faza, Faza. Kwa hiyo jina la Faza kiukweli likaanzia pale. Kwa hiyo hata kwenye kwaya yenyewe sasa wakawa hata jina la Rupia hakuna naye liita, wala jina langu lenyewe tu la Philemon hakuna naye lijua, basi ikawa ni Father.
I say. Ni father. I say.
Maana namtafuta Father, namtafuta Father.
Wow.
Father yuko wapi? Father yuko wapi? Kwa hiyo nadhani hasa pale ndipo ilipoanzia.
Okay.
Likaenda mbali sasa mpaka kama na baba yako anakuita Father sasa.
Baba mwenyewe anaita father.
Sasa unashangaa Father uko wapi? Kwa hiyo ikaonekana kama ni jina la kubatizwa, lakini halisi kabisa lilianzia pale.
Hatari sana.
Kwa hiyo nadhani namna ambavyo nilikuwa naweza kuongea na vijana na watu wengine, labda sijui, unajua mtu watu ndio wanaokubatiza, unajua.
Okay. The way unavyokuwa.
Yes, wanavyokuona ndivyo wanavyokupa jina ambalo linakustahili kwa kile ambacho unakifanya.
Yeah. Okay.
Ya, kwa hiyo nikawa pale na nikaendelea hivyo hivyo, lakini kadri muda ulivyokuwa unakwenda kwenye mziki na vitu vingine, unajua tena na ukishakuwa mwanamuziki haupishani na vitu vya mixer, sijui vitu gani na nini nini.
Yeah, ndo kule kule.
Kwa hiyo kule nikawa niko familia kabisa. Nakumbuka kipindi fulani kuna mtu mmoja anaitwa Kisu, Elirehema Kisu. Alikuwa na ofisi yake jengo la vijana zamani pale nini mitaa ya Kariakoo mjini pale. Akaniomba niende kumsaidia mambo kadhaa kuedit baadhi ya vipindi alikuwa anarekodi, nadhani wachungaji sijui na nini.
Okay.
Akaniomba nimsaidie kwa sababu yeye alikuwa anafanya video.
Kwa hiyo akasema kwa sauti yeye hawezi, kwa hiyo niende nikamsaidie. Kwa hiyo nikaenda pale kumsaidia.
Mm.
Na nadhani watu kazi niliyoifanya watu fulani wapo radio.
Mm.
Ndio pale waliponikuta mimi.
I see.
Wakakuta nafanya hizo editing na nini. Nadhani mtu wa kwanza Barikieli Minja ambaye alikuwa ndio meneja kipindi kile.
Mm. Okay, yeah, nafahamu.
Akaja tukazungumza naye akasema, si huwezi kunisaidia bana, angalau labda uwafundishe na vijana wangu kule kule ofisini.
Mm.
Nikasema inawezekana, kwani isiwezekane?
Mm.
Basi kwa hiyo nikawa nakwenda labda siku moja siku mbili unawafundisha kule vijana, unarudi unaendelea na kazi yako.
Mm.
Baadaye akasema, bana, wewe bana, kwani kuna sababu gani? Si bora tukuchukue tu
Moja kwa moja sasa.
twende moja kwa moja. Kwa hiyo ndio ilikuwa hatua yangu sasa ya kuingia kwenye media rasmi.
I see. Kwa hiyo kipindi hicho hata yani haujaenda darasani, yani
Kwa wala sikuwahi hata kuwaza kitu chochote habari ya sijui ya nini. Kama ni darasani nimekuja kuingia baadaye ili kusudi unapokuwa kwenye tasnia at least uwe na kitu kinachokutambulisha kwamba kweli.
yeah. Mm.
Lakini imenichukua muda mrefu sana kukaa.
Yeah.
Nimefanya kazi tu ya redio muda mrefu, nadhani kama miaka miwili mitatu, then baadaye ndio nikasema hapana, ngoja na mimi niingie darasani angalau niweze kufanya hicho ninachokifanya angalau, yes, niwe professional.
Mm. Yeah, uwe professional sasa.
Kwa hiyo ilinisaidia kwa namna hiyo. Kwa hiyo nikatokea pale, nimefanya kazi wapo miaka kadhaa, nadhani kama miaka miwili, ya, nadhani kitu kama hicho.
Yeah. Mm.
Then ndo nikapata mkurugenzi wa Safina Radio.
Mm.
Alikuwa nadhani kipindi hicho ndo amepata frequency kwa hapa Arusha.
Mm.
Na alikuwa amepitia kwa mtu mmoja, ni mchungaji anaitwa mchungaji nani, nimesahau jina lake. Nikimkumbuka nitamtaja.
Mm.
Tulikuwa naye pale wapo, alikuwa kama manager.
Okay.
Ni mchungaji ambaye amezisaidia media nyingi, radio nyingi. Kwa mfano amesaidia Wapo kuanzishwa kwa Wapo, ameisaidia Praise Power kuanza kwake, ameisaidia Radio Upendo.
Mm. Mm.
Unajua kuna vitu vingine watu wengine hawavijui.
Okay. Yeah.
Anaitwa mchungaji Marco, yuko pale Keko na huduma yake iko pale Keko.
Okay. Oh.
Kwa hiyo ni mzee ambaye amesaidia nadhani vyombo vingi vya habari ikiwemo na Safina pia na radio nyingine yamkini zingine sizijui, na ile ya Mbeya TAG.
Mm. Mm. Okay. Upendo.
Yes, ni Ushindi nadhani, itakuwa ni Ushindi.
Hivi upendo ushindi.
Yes, ya Mbeya.
Eh.
Kumbuka ameingia kwenye mchakato na radio nyingi nyingi tu. Kwa hiyo ni mzee mmoja ambaye pia mimi kwangu amekuwa msaada mkubwa sana, hasa kwenye tasnia, kwa sababu yeye amefanya kazi muda mrefu serikalini, hasa akiwa RTD zamani.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Na baadaye nadhani akastaafu, akaingia kwenye huduma, lakini kwenye media nyingi au radio stations nyingi amekuwa msaada sana sana sana.
Mm. Wow.
Kwa hiyo mojawapo ni Safina. Kwa hiyo mkurugenzi wa Safina alivyokuja akatamani, kwa sababu alishaongea naye, akatamani apate vijana wakuja kuanza naye.
Okay. Mm. Eh.
Kwa hiyo na mzee akaangalia pale wapo. Kumbe akaniona.
Amchomoe nani hapa?
Akaniona. Ilikuwa ni ngumu sana kuweza kutoka pale ili nije huko, kwa sababu mimi pale sasa ndio nilikuwa na rekodi vipindi, naandaa vipindi, umeelewa?
Mm. Yeah. Mm.
Lakini namshukuru sana Barikieli ya Minja, akasema, Father, mimi naona we nenda.
Mm. Daktari Minja.
Afu kwa sababu ni muda mfupi utarudi, tutakuja kuendelea.
Mm.
Of course ilikuwa ni muda mfupi kama miezi mitatu, sisi tulikuwa tunakuja kufanya installation na labda na kuona kwamba redio tumewasha, alafu si turudi zetu da.
Mm. Turudi. Mm.
Lakini haikuwa hivyo. Kajikuta miezi mitatu sasa nimefika hapa, mzee anasema, hasa kama ni sawa mmekuja. Hasa mimi nitabaki, mnaondoka alafu mimi nabaki na nani? Kwa hiyo kazi ikaanzia hapo.
Eh, kajikuta kazi imeanza.
Yeah, of course ni mzee mwema sana.
Mm.
Mzee ambaye ana heshima zake kwa watu, kuheshimu watu.
Mm. Mm.
Unajua mtu nakaa na mtu kwa sababu yukoje.
Yeah.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo na mimi binafsi nikaguswa moja kwa moja kwamba nikiwa naye sina hasara yoyote.
Mm.
Kwa hiyo nikakubali.
Mm.
Nikamwambia basi mzee, wacha twende.
I see.
Wala hatukupangia na muda kwamba nitakaa hapa na wewe kwa muda gani, haikujulikana.
Mm. I see.
Sisi tulikuwa tunakwenda tu hivyo hivyo.
Kazi ikaanza nikajikuta inaendelea.
Kwa hiyo nikaenda nikajikuta miezi mitatu ile ambayo nilikuwa natakiwa kuwepo imeisha, kaongeza miezi 6 mingine ikaisha, mwaka ukaisha, mwaka wa pili ukaisha, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, tukaendelea.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo sasa, lakini kipindi hicho familia yangu mimi ilikuwa iko Dar.
I see. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni lazima angalau nirudi sasa Dar. Unajua kwenye familia zetu hizi mambo yako mengi.
Mm. Yeah, ni kweli.
Nikamwambia mzee bana, hebu wewe niruhusu, japo naye aliniruhusu shingo upande.
Eh.
Sasa najua I see, sasa Rupia unaondoka alafu mimi nabaki na nani?
Ameshaingia tena
Unajua na wewe unajisikia wewe unaumia, unaelewa?
Yeah, kwa kiasi fulani.
Ya, lakini well tukakubaliana.
Mm.
Kwa hiyo nikarudi Dar, lakini uzuri na mimi namshukuru Mungu kila mahali popote ninapokuwa ninahakikisha kwamba nimetengeneza watu, kwamba nikiondoka nisiondoke yani kukabaki.
Mm. Yeah.
Unajua kuna watu wengine na kitu anafanya hata akiondoka ili mtamani kuwa naye kwa sababu tu yani ni yeye mwenyewe kwamba asifundishe watu wengine, sijui, lakini ila nimeona kwa sababu nimekutana nao pia watu wa namna hiyo kwenye maisha.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo lakini mimi nilikuwa napenda sana kwamba nikifika sehemu kama hapa niwaite vijana wote, oye njoni, wafanya hiki ni hivi, hapa ni hivi, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi.
Mm. Mm.
Unajua na vijana wenyewe pia wana vitu walivyo navyo.
Yeah, sana.
Kwa hiyo ukiwapa kitu na wenyewe wanakuongezea kitu kingine.
Mm. Yeah.
Then mnakuta hicho kitu mnachokijenga kinakuwa na thamani kubwa zaidi.
Mm.
Kwa hiyo nimekuwa na utamaduni ule wa kufanya hivyo.
Mm. Mm.
Ya, kwa hiyo tukaelewana na mzee, nikarudi Dar.
Mm.
Na kurudi Dar nilirudi moja kwa moja Wapo Radio kwa sababu ndio familia yangu, si unajua
Mm. Nyumbani sasa.
nyumbani bana. Kwa hiyo kwanza nimshukuru tu mkurugenzi wa Wapo Radio Askofu Gamanywa, alafu na ile timu nzima ya viongozi kipindi hicho, bado Barikieli Gadiel alikuwepo, Minja na wale wengine akina Elibariki walikuwepo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo walinipokea vile vile.
Mm.
Nikaingia kazini kama kawaida, nikapiga kazi kama kawaida.
Mm.
Lakini niseme kipindi kile nikiwa Dar ile ya mwanzo sasa, nilikuwa naingia redioni kufanya tu vipindi vichache.
Mm. Mm.
Yani ni kwamba pale unapopata nafasi, kwa sababu tayari pale kulikuwa na wabobezi wengi.
Yeah. Mm.
Unamzungumzia Solombi, unamzungumzia Msami,
Mm. Mm.
unazungumza akina Millard Ayo, unazungumza akina nani, tulikuwa tunamuita Odo, nani sasa hivi yuko Upendo Radio, dada nani Angelina Lukindo, umeelewa, akina Rita Chualo, akina nani Matthew, yani akina Anasima, yani wale wengi, ile cream yani ilikuwepo kipindi kile.
Mm. Ah, okay. Ndio. Kwa wengi.
Kwa hiyo sisi kupata nafasi kama zile ilikuwa ni unazivizia vizia, yes, unazivizia.
Cha mpenyo mpenyo kakuvizia.
Lakini mshukuru Mungu nilipofika Arusha na hiyo experience niliyotoka nayo sasa kule, nikaja nayo nikahama nayo.
Mm. Ah.
Kwa hiyo nikaja nikafanya, nakumbuka kuna vipindi ambavyo mimi nimevianzisha tu kwa hapa Arusha, tuseme Safina Radio.
Mm.
Ni vipindi ambavyo navikumbuka sana ni vipindi viwili, japo kulikuwa na vipindi vingine ambavyo ulikuwa unafanya, lakini vipindi ambavyo naweza ninavielewa hata mimi hata nikiwa niko mahali fulani.
Mm. Mm. Mm.
Kuna kipindi kimoja kinaitwa Israeli.
Mm.
Hiki tunajifunza habari za Israeli. Nadhani kwa wasomaji wa Biblia wanaelewa Israeli ni nini.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema no, lazima tujifunze Israeli. Ni kweli tunajifunza vitu vingi, Bwana Yesu anaokoa, alifanya kitu fulani, alikuwa mahali fulani, lakini Yesu si alikuwa Israeli?
Mm. Eh.
Akina Ibrahimu si akina nani, si walikuwa kule kule?
Mm.
Okay, kwa nini tusijifunze maeneo yale?
Mm.
Kwa hiyo nikapata hiyo kitu, kwa hiyo nikaanzisha kipindi kinaitwa Israeli.
Okay.
Moja kati ya vipindi ambavyo vilifanya vizuri sana nikiwa Safina, na nilikuwa nakisimamia mwenyewe na kiendesha mwenyewe.
Mm. Okay.
Mkurugenzi wakati nakianzisha hakunielewa.
Mm.
Lakini kadri nilivyokuwa nafanya akakielewa, kikamvuta. Nakumbuka kimemvuta kwa sababu nilikuwa nazungumza vitu vingi, of course, maeneo mengi kijiografia, kiuchumi na nini, nilikuwa naingia na nakutana na watu wale ambao wameenda Israeli.
Mm. Eh,
Mimi mpaka nilikuwa naisimulia Israeli kama vile nimesha kwenda, lakini sikuwahi kukanyaga.
I see. Unasoma tu historia, unapata kutoka kwa watu.
Ya, nasoma historia. Unajua unapoandaa vipindi hivi, vipindi vyetu naandaa, ni lazima ujitoe sana, kusoma sana, kuchukua muda mwingi kupata details kutoka huku na huku, kupata kwa watu mbalimbali, ilinisaidia sana.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nasoma vitu, nilikuwa na watu wengine ambao walikuwa wameshaenda.
Yeah.
Na kumkumbuka kuna mtu anaitwa Mbwambo, sasa hivi ana kituo chake naye cha television na radio.
Mm. Mm.
Tulishirikiana naye vizuri sana.
I see.
Kwa kipindi kikaenda juu.
Okay.
Nakumbuka siku moja mkurugenzi sasa Dr. Lema akasema, I say, na mimi lazima niende Israeli. Yaani kwa sababu kile, yes, vile vitu tulivyoanza kuzuia, akasema I say lazima niende.
Yaani vile tulivyoanza kuvisimulia.
Na ni kweli mzee akaondoka. Alivyorudi alikuja na kitu kikubwa sana nadhani.
Mm.
Unajua kule ndani sasa yeye na yeye ule mzigo akaubeba.
Mm. Eh, ikabidi aubebe tena.
Unaona? Alivyofika akasema hiki kipindi hatuwezi tukaishia hivi.
Mm.
Akasema nimeona thamani ya taifa la Israeli Yaani kwa mtu binafsi kujiconnect na taifa la Israeli, lakini kama taifa kujiconnect na taifa la Israeli, kwa sababu pale ndipo zilipo baraka. Akasema sasa naomba sisi kama Safina Radio tutakuwa na siku maalum kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya Israeli. Tukaanzisha siku ya Jumanne ambayo inaendelea mpaka leo, mpaka kesho, na haiwezi kuondoka.
Kwa ajili ya kuomba kwa ajili wow.
Kwa hiyo sisi kila Jumanne ni kwa ajili ya kuiombea taifa la Israeli.
Mnaombea Israel. Nice.
Kila Jumanne.
Kwa alitoka huko akatoka na mzigo mkubwa.
Yes. Kwa hiyo unaweza ukaona kile kipindi kilianzia mahali fulani, lakini kule kikatengeneza kitu kikubwa.
Yeah.
Well, na si hata watu wengine ambao wanaweza wakawa na maono haya. Taifa la Israeli ni muhimu sana kwenye maisha yetu. Ukiliombea, ukilibariki, means na utapata baraka.
Yeah.
Kwa hiyo, na nimeona baraka ambazo tumeendelea kuzipokea kama Safina mpaka sasa hivi. Lakini pia imekuwa ni siku nzuri kwa watu wengi. Kwa hiyo kila mtu anajua siku ya Jumanne ni kwa ajili ya kuiombea taifa la Israeli. Hata kama hajafika huku kwenye ukumbi wetu wa Safina Radio, labda kwa sasa hivi tuna mikoa mingi tunasikika, kwa lakini anajua mpaka sadaka watu wanatoa kwa ajili ya kwenda Israeli.
I see.
Ya mtu unafundishwa tunaibariki Israeli kule, labda kuna 1 2 3, mtu anatoa sadaka yake kwamba mimi natoa sadaka hii ni ya Israeli. Na Safina tumekuwa waaminifu au wamekuwa waaminifu viongozi wa kurugenzi, ile sadaka ya Israeli inatengwa.
Wow.
Ni lazima iende Israeli hivyo hivyo ilivyo.
Kama ilivyo.
Haijawahi kuunganishwa na kitu kingine. Tunaweza sisi tukawa na matatizo yetu, mixer imeharibika, sijui nini imeharibika, mic mix haitaguswa. Itaenda Israeli. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwangu mimi kimekuwa ni kitu kizuri sana na naweza kujivunia.
Moja kwa moja.
Lakini kipindi cha pili nilichokianzisha kilikuwa kinaitwa Wana wa Asafu. Wana wa Asafu ni wale ambao walikuwa wanatumika madhabahuni kwa ajili ya kuimba tu, kwa wale ambao wanasoma ile historia ya zamani kwenye Biblia, si ndio? Nikasema okay, sisi Tanzania tunao waimbaji wengi, umeelewa? Na hawa ni wana wa Asafu. Mimi nikawaita wana wa Asafu hapa kwetu. Kwa hiyo nikalichukua lile jina nikatengeneza kipindi cha wana wa Asafu, nikawa nazungumzia habari za waimbaji. Kwa hiyo nimepata nafasi ya pia kukutana na waimbaji wengi, kuwasaidia waimbaji wengi na kuzungumza nao, kazi zao. Kwa hiyo kwa hapa Arusha hata ungekuja kipindi hicho unauliza Father Rupia hata sasa hivi, ungesema sala, mzee amenitoa mbali.
I see.
Kwa hiyo Arusha wako wengi, ukiachilia mbali sana hata Dar es Salaam. Lakini mtu mmoja ambaye siwezi kumsahau, nadhani alipo atakuwa ananiona, atakuwa anasikia, ni Solomon Mukubwa. Solomon Mukubwa hakuna aliyemfahamu hapa Tanzania.
Wow.
Yes. Ni kwa sababu ni kile kipindi ndio kilimuibua kutoka Kenya akaja Tanzania akafanya hivyo alivyofanya, watu wakamfahamu.
I see. Wakaanza kumfahamu Tanzania.
Ya, nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja alikuwa hapa hapa Arusha. Alikuwa anaandaa tamasha. Akasema bwana Faza, naandaa tamasha. Tulikuwa kwenye kipindi hicho hicho cha wana wa Asafu. Naandaa tamasha na nini na nini. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Nikamwambia bana, kuna mtu mmoja, hebu tufanye mawasiliano naye. Yeye yuko Nairobi. Wewe si unaenda Nairobi? Nenda ukamtafute huyu mtu. Yule bwana akaenda Nairobi. Kwenda kule akakutana naye. Kipindi kile yule bwana alikuwa chini ya Chibalonza, unajua.
Yeah.
Ni miaka hiyo. Wakati Chibalonza bado yuko hai.
Miaka mingi.
Ya, kwa yule bwana akaenda. Alivyofika kule wakakutana. Akamwambia bwana, mimi na tamasha langu na hivi na hivi. Sasa unajua kuna kuoga na mambo fulani hivi kidogo, kuna kuoga na uzito, lakini tunamshukuru Mungu. Yule bwana aliweza kukubali. Nakumbuka nilikuwa ni mtu wa kwanza na kanyaga hapa Tanzania, na kituo cha kwanza kufanya naye interview ilikuwa ni Safina Radio, na ndio alipotolea ushuhuda wake wa mkono, wengine hawaujui kwamba ule mkono ilikuwaje. Alizungumza vitu vingi ambavyo mimi nadhani kati ya interview ambazo zilikuwa ni ngumu sana kwangu ni pamoja na interview ya ambayo nilifanya na Solomon Mukubwa. Kwa hiyo Solomon ndio akaingia Tanzania kwa Arusha kwa mara ya kwanza, akaja akafanya, ilikuwa ni nzuri sana.
Kaanza rasmi kujulikana.
Nzuri sana, watu walikuja wengi sana. Unajua tena nguvu ya media, eh?
Yeah, ni kweli.
Yeah, watu walikuja wengi, wakatamani wamuone. Na yeye akapenda ule upendo alioupokea, jinsi walivyompokea.
Ushuhuda.
Akasema okay, sasa hapa nitapafanya kwamba sehemu yangu ya na mimi ya huduma yangu.
Yeah.
Kwa hiyo Solomon akaanza hivyo. Wasikia basi Solomon akawa Solomon.
Wow.
Kwa hiyo kama hivyo. Kwa hiyo ninaweza kuna watu ambao naweza nikisimama hivi nikijivunia, si najivunia, lakini nikiwaona wanafanya kazi najisikia amani.
Yaani unajisikia vizuri kwa sababu
Mtu ambaye pia siwezi kumsahau ni Chidumule, ambaye unamfahamu vizuri, si ndio?
yeah, nafahamu. Yeah.
Yule bana,
Fahamu sana.
nilikuwa na kitu fulani hivi nikiwa bado mdogo. Nilikuwa nasikiliza nyimbo za duniani. Lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa vikifanyika wakivifanya wao kama waimbaji, mimi najisikia mzigo.
Kwa nini wanafanyia upande huu? Kwa nini wasingefanyia huko?
Wasije.
Lakini nilikuwa si kwamba nilikuwa nimeokoka sana, nina mzigo sana. Lakini nilikuwa najisikia uchungu. Kuna wakati Chidumule anaimba, mimi sauti yake ilikuwa inanigusa sana.
Na by the way ana sauti nzuri sana.
Siku zote. Siku moja nikalia. Alikuwa anaimba, sikumbuki sana ulikuwa wimbo gani, lakini nadhani kuna nyimbo mbili ambazo aliimba. Wimbo wa pili ulikuwa ni Usipate Tabu. Usipate tabu, ule wimbo. Hasa ni nyimbo ambazo zilinigusa sana maisha yangu, lakini kwenye nyimbo zote alizokuwa anaziimba nikasema, Mungu, haiwezekani watu wa duniani wana sauti nzuri hivi alafu ziishie huku.
Alafu
Why? Umeelewa?
yeah.
Mimi nikawa na ule mzigo. Siku moja niko mahali fulani naambiwa Chidumule ameokoka. What? Kwangu iko bonge ya surprise kwangu.
Yaani ukajisikia uko raha
Ameokoka yuko wapi? Yuko Kinondoni. Well, sikuwa na chochote cha kufanya by that time, sababu nilikuwa niko pale Msasani naimba, lakini siku moja ikatokea tunafanya tamasha pale pale Msasani kwa ya vijana. Tukiwa kwenye kikao akasema, jamani, tunatafuta mwimbaji. Kaambia, you guys, kuna mtu mmoja hivi, si tunatafuta mwimbaji hivi, tunatafuta mwimbaji kutoka wapi kwa mfano?
Eh.
Akasema, bana, hivi mwimbaji gani tu? Wakapendekezwa majina mengi. Nikasema naomba hivi, hebu tumtafute mtu mmoja anaitwa Chidumule. Si ameokoka, ameacha nani mziki wa duniani? Si anaimba kanisani sasa hivi?
Eh, ndio sasa.
Of course hatujamsikia.
Yeah.
Lakini yupo, kwani yuko wapi? Hebu tumtafute. Tukapangwa watu, nakumbuka tulikuwa watu watatu kama nitakuwa sijakosea.
Mm.
Nilikuwa mimi, Isaac Kileo ambaye alikuwa ni mwenyekiti kipindi hicho, pamoja na mtu mmoja anaitwa Peter Mwaliambi.
Mm.
Kasema tumtafute. Mimi sijawahi kukutana naye tangu nimekuwa simfahamu Chidumule, nampenda lakini nasikia sauti.
Mm. Unasikiaga tu.
Lakini nikasema, well, hapa bwana ndio anapotaka kufanya jambo nini.
Unaipenda. Mm.
Nakumbuka siku moja tumeondoka pale kanisani. Sasa si tunaenda kumtafuta ili aje kuimba.
Eh.
Tukaenda pale nyumbani kwake, sijui kama utakuwa unapafahamu, lakini kwa wale ambao hawapafahamu, alikuwa anakaa pale mahakamani Kinondoni pale karibu na kanisa la KKKT, si ndio?
Mm. Kinondoni mahakamani. Okay.
Nyumba yake ilikuwa hapa. Kwa tukakuta amemaliza, unajua alivyookoka, akaacha shughuli zake zote.
Mm. Alikuwa anafanya.
Umeelewa? Kwa hiyo na yeye alikuwa anategemea kuimba.
Mm.
Umeelewa? Ndio ilikuwa inamuingizia kipato. Of course sikujua watoto wake walikuwa wanaishije, wanaendaje shule, sikuwahi kuliuliza hilo, anajua yeye mwenyewe hayo mazingira aliyoyapitia.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini tukamkuta pale ndio amemaliza kuandaa mke wake alikuwa na tuseme nini wanaita mamalishe pale watu wa mahakamani pale nani ndio sasa ni jioni wanasugua yale masufuria ili kusudi wajipange kwa ajili ya kesho.
Mm. Mama ntilie sijui. Mm. Mm.
Tunaingia pale hodi, tumemkuta mzee. Mzee yupo, tuitieni.
Mm.
Kamuita. Mimi nikajitambulisha, nikamwambia bwana mimi naitwa Father Rupia. Akasema Rupia yupi? Nikamwambia Rupia. Rupia huyu naye mfahamu mimi au?
Rupia rupia.
Nikamwambia Rupia yupi huyu unamfahamu? Sasa kumbe mdogo wangu alikuwa anasali pale Kinondoni. Kwa hiyo yule walikuwa wanafahamiana.
Okay. Mm.
Sasa wewe sio nani? Sio mdogo wake Rupia. Sasa mimi nikawa mdogo nikamwambia wewe yule ni mdogo wewe.
Wewe tena nakwambia tena wewe ni mdogo wake.
Sasa yule sio nani kaka yako yule? Nikamwambia hapana, yule ni mdogo wangu. Well, nikafurahi kwanza pia alivyonifahamu.
Mm.
Tukamueleza jambo letu. Mwambie bwana sisi tuna tamasha tarehe fulani, tunaomba uje kuimba.
Mm.
Akasema nyie watu, mimi tangu nimeokoka sijasimama kushika mic kwa maana ya kuimba kanisani.
Mm. Mm.
Naanzaje?
Mzaji.
Kaambia baba, wewe si unajua kuimba?
Eh.
Akasema eh. Pambio huwezi kuimba? Akasema pambio naweza nikai. Hilo hilo ndo tunalolitaka. Si tunataka wewe njoo upige pambio.
Kapige pambia. Eh.
Bwana, ile tamasha tukaliandaa kweli, akakubali kishingo upande kiukweli.
Mm.
Akasema lakini nitakuja, hamna shida, tuwasiliane. Sisi tukaenda tukaendelea na maandalizi ya tamasha. Siku ya tamasha bwana, yule mzee akaja.
Mhm.
Imagine ni siku ya kwanza anakamata microphone na kuanza kuimba kwa maana ya madhabahuni.
Toka ametoka
Imagine, hebu piga hiyo picha.
hajawahi toka ameokoka.
Ah, wewe, machozi alilia kama mtoto mdogo.
I say.
Watu wote mle ndani, yani sasa lile tamasha likabadilika kuwa tamasha, ikawa ni kitu kingine. You see?
Eh, ana ile feel furaha ya ajabu.
Aliimba yule baba, sijui kama atakuja kuimba kama kipindi kile.
Sasa tulikuwa na watu fulani kwa sababu tulikuwa na timu ya vijana ambao walikuwa wanapiga mziki siku hiyo, sababu anaimba live, sio kwamba ni nani.
Mm.
Na yeye akawa yule mzee ni mwanamuziki mzuri, nampenda.
Mm. Yeah, sana. Yuko vizuri kwa kweli.
Akaambia aisee, nyinyi mtanipigia tu flow inaenda hivi na hivi na hivi, nipeni key fulani.
Eh.
Akasema nikianza kuimba nyinyi nifuateni, maana nimewasikia mnapiga vizuri.
Eh.
Akamwambia hamna shida. Of course ni vijana, ni professionals ambao wanapiga mziki wa kimataifa. Kwa hiyo walivyomsikia wakaondoka naye.
Mm. Mm.
Ah, dada alimba, nakumbuka wimbo wa moyo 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 uwe na huruma si nini, alafu akaimba wimbo aliimba kama nyimbo hizi tatu.
Mm. Tatu. Mapambio tu live.
Hasa mimi nikasema hizi nyimbo huyu mzee amejiandaa wapi na saa ngapi?
Saa ngapi?
Umeelewa? Ila baada ya hapo kilichofanya sasa, kila mtu anayetoka mle ndani akasema, jamani naomba ule mkanda wa Chidumule, jamani naomba ule mkanda wa Chidumule, jamani naomba.
Eh. Wanafikiri ni mkanda wimbo.
Namshukuru, tulikuwa na kijana mmoja alikuwa anaitwa John Kagaruki.
Mm.
Nadhani naye kama ataweza kufuatilia akasikia anaweza kukubaliana na mimi. Siku hiyo alikuwa na rekodi. Unajua zamani zile tulikuwa tuna rekodi locally. Lakini ni mtu ambaye pia ameishi Marekani, teknolojia kidogo ilikuwa impigi chenga.
Eh.
Kwa hiyo akarekodi baadhi, nadhani kama nyimbo mbili, vipande vipande, sio kwamba nyimbo imekamilika.
Mm.
Sasa unajua tunaimba kanisani pia ni ile ya tunajua zile redio kama vile unabonyeza ile redio kaseti zile tulikuwa tunarekodi zamani.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ikawa kwa staili, lakini watu ile nguvu sasa walioonyesha watu waliokuja ndio ilitupa sisi kitu kingine cha kuwaza namna ya kuweza kufanya.
Mm. Kweli ya kufanya. Mm.
Okay, kuna hitaji hili. Baada ya lile tamasha nadhani hicho tulichojaliwa kufanya tukafanya kwake kama Chidumule.
Mm.
Tukarudi sisi. Akasema jamani, you guys, huyu jamaa amefanya kitu kikubwa, mnajua.
Sana.
Hatuwezi tukamwacha hivi.
Mm.
Hebu tufanye kitu ambacho kinaweza kikawa alama kwake kwa baadaye na kwa maisha yake.
Mm. Kwake. Mm.
Sisi hatujui, lakini sisi tunaamini kwamba kuna kitu ambacho Mungu atafanya kwake.
Mm.
Well, tukasema okay, sasa tunafanyaje? Tumpelekeni studio. Okay, ndio kwa wazo la kwanza. So watu si wanatafuta nyimbo.
Yeah.
Tumpelekeni studio.
Mm. Enda akarekodi.
Ya, aenda karekodi. Na sisi nadhani kipindi hicho ndio tulikuwa kwenye maandalizi, tumerekodi wimbo fulani unaitwa Na Kushukuru Mungu miaka hiyo.
Mm.
Vijana ndio wale wale walimpigia kwenye walio msaidia kupiga kwenye tamasha, tukawakusanya.
Mm.
Tukatafuta watu wengine waimbaji kwenye kwaya, watu kama wangapi wangapi hivi, tukaweka kundi.
Mm.
Tukamwita Mzee Chidumule, mzee, njoo tuzungumze. Wewe unaweza kuingia studio? Kwanza sio hata tulimuuliza maswali. Akasema sasa mimi huko hizo nyimbo wanazitaka mimi nitazipata wapi?
Maana hana nyimbo.
Mimi sina uwezo, nyie si mnajua mliponikuta. Mpaka nikadunduliza hizo hela mimi mpaka za kuingia studio ni leo kweli?
Mm.
Kaambia hamna mzee. Sasa tunaomba wewe jiandae kwa ajili ya kuingia studio.
Mm.
Andaa tu nyimbo.
Mm.
Wapigaji je? Tukamwambia hamna shida. Waimbaji je? Hamna shida.
Wewe enda tu nyimbo.
Wewe andaa nyimbo. Mzee akaandaa nyimbo. Ndio tukaanza kurekodi ile albamu yake ya kwanza ya Yesu ni Bwana.
Mimi furaha yangu. Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Yeah.
Tumerekodia pale hapo pale hapo jengo la Umoja wa Vijana zamani kulikuwa na Good News, walikuwa na studio yao pale.
Kaa nzuri sana. Mm.
Ndipo waliporekodia. Kwa hiyo ni watu umeona cheni ile.
Se, kumbe ndo ulikoanzia pale.
Ndipo tulipo nikasema Mzee Chidumule.
Se.
Yaani mimi ilivyotoka tu Yesu ni Bwana nikasema Bwana Yesu mimi nibe.
Umeona? Maana ilikuwa ni haja ya moyo wako kwa kweli ukauondoa.
Kwa ule mzigo niliokuwa nao tangu mwanzo nikimsikia naimba duniani, alafu nikasema kwa nini hizi sauti zipotelee huku?
Yeah.
Why zisiingie huku?
Mm.
Kwani kuna shida gani?
Na Mungu alifuatilia ile kiu yako akaja.
Yeah, nadhani Mungu alitumia ile. Na nadhani na Mungu pia akasema inabidi na mimi nihusike angalau hata kwenye huo mchakato wa kuhakikisha kwamba huyu mzee sasa anaweza.
Of course ungehusika sana. Eh, kwa sababu wewe ndo ulikuwa na huo mzigo.
Lakini namshukuru Mungu, sasa hivi ni mtumishi wa Mungu, mwinjilisti mzuri sana.
Sana.
Amefanya kazi ya Mungu hata kama miaka mingi ilipita akifanya kazi duniani, lakini miaka michache ambayo amekuwa huku kuna kazi kubwa ameifanya kuliko labda hata aliyowahi kufanya kule duniani.
Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu pia kwa hilo.
Mm.
Kwa hiyo kuna waimbaji wengi ambao kiukweli nina historia nao. Na mimi waimbaji ni familia yangu sana. Akina Upendo Nkone, akina Rosie pia.
No. Mm.
Rosie wakati anarekodi anaenda pale kwa mam, tumemchukua tukiwa pale pale ile jengo la vijana limefanya kazi kubwa.
Mm. Yes.
Rose anaenda kule analia, jamani mimi kwa mama sijui nafanyaje, mimi nitafanyaje?
Mm.
Rose acha.
Eh.
Njia ni hapa, wewe utatoka tu usipate shida.
Se.
Umeelewa? Yaani wako wengi. Umeona? Okay.
Matunda
Yaani Of course wako wengi, waimbaji wengi, wala hata siwezi kuwataja kuwamaliza, lakini nadhani hao ambao nimeweza kuwaeleza ndio ni watu ambao kwa kweli naweza na mimi nikasema hata kama sijafanya sana kivile labda, lakini kuna maeneo ambayo unajua hapo huyu tumesaidiana.
Lakini angalau.
Kuna wengine wanamkuta kabisa from scratch, hamna kitu kabisa.
Mm.
Yeah, no, anzia hapa, twende hapa, nenda studio hii, nenda fanya hiki, fanya hiki.
Mm.
Sasa hivi ni watu wazuri.
Ah, kwa kweli yani wakubwa sasa.
Wako vizuri sana. Yeah, wakubwa, wakubwa, wakubwa sana tu, wakubwa sana ya.
Mm. Kwa ujumla unafikiri kuna vitu gani unajivunia kwa general tu, kuna vitu gani unajivunia kwenye tasnia ya habari toka umeanza mpaka sasa hivi?
Well, kwenye tasnia ya habari nadhani mimi nimekuwa na hiyo hiyo ambayo nimekuwa nayo kwa waimbaji.
Mm.
Nadhani ndivyo nilivyo, unajua. Yeah, kwa mfano kama hapa Safina ninao vijana wengi ambao labda wamepitia mikononi mwangu.
Mm.
Yeah, unamwambia fanya hiki, unamfanya anakuwa rafiki tu, unajua eh? Yeah, unafanya rafiki naye anakuchukulia kama rafiki, una act sehemu kama ya boss.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, una act kama boss, anakuelewa kama boss wake.
Mm.
Una act labda sehemu nyingine unakuwa kama mzazi, anakuelewa. Maanake sasa kama akikuita father, si unajua lazima uact kama baba, si ndio?
Yeah. Ni kweli kabisa.
Unakaa unavaa ile nafasi, unamuelekeza namna ya maisha pia ya kawaida.
Mm. Mm.
Ana move, unaona? Ukiingia yani sehemu kama kwenye media ambazo nimepitia,
Mm.
nikiingia hata sasa hivi wanakupokea vizuri kwa sababu unajua
Yeah, kwa sababu umefanya nao vizuri,
umepanda mbegu nzuri, umefanya nao vizuri.
umeacha matunda.
Nikirudi wapo hata kama hawana nafasi ya mahali pa kuniweka, lakini watasema mzee, tunakupa ile meza pale.
Wala ukae tu.
Hebu kaa hapo.
Ah, kwa kweli.
Ninamshukuru Mungu pia kwa hilo. Kwa hiyo kwenye tasnia ya media wapo wengi ambao tumefanya nao kazi vizuri tu, tumesaidiana nao vya kutosha sana.
Mm. Mm.
Ya, wako wengi sana. Wengine ukiona amefika kwenye mafanikio makubwa, unamshukuru Mungu.
Mm. Yeah.
Ya, kama Miradi nadhani tumeanza naye, umeelewa?
Ah, of course ni msanii mkubwa. Si mimi ameanza naye
Ya, tumeanza naye. Sasa Faza, hapa nafanyaje? Mwelekeza hapa fanya hiki na hiki. Lakini niseme wakati mwingine mtu ukitaka kutoka usijihurumie kwa muda huo.
Mm. Mm.
Si ndio? Si unataka kutoka kwenda mahali fulani?
Yeah.
Usijihurumie kwa muda huo.
Mm.
Hebu fanya kama unavyoweza kufanya mpaka uweze kuona mafanikio yako ya baadaye.
Mm.
Mahali popote, iwe ni kwenye maisha ya kawaida, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye jambo lolote lile. Muda unapoanza usijihurumie. Ukijihurumia then umefeli. Namshukuru sana kijana Miradi.
Mm. Yaani wanasema fanya kuthubutu.
Miradi. Yule dogo Mungu ambariki tu. Na nadhani anafanya hivyo kwa sababu pia anajua naye alichokuwa anataka kukifanya. Kwa sababu ulikuwa ukimkuta sisi kipindi kile bado ni kijana, unamwachia kipindi unamwambia, I say dogo, hebu nisaidie kufanya kitu fulani labda.
Yeah. Mm. Mm.
Na edit labda ni cha kuedit au cha kufanyaje, ni cha kurekodi, atafanya kwa uaminifu.
Mm.
Kesho asubuhi unakuta kazi iko vizuri. Na analala mwenzio. Unamkuta amelala kwenye mixer hapo mpaka asubuhi.
Mm.
Umeelewa? Sio kitu cha kawaida.
Sio nafanya kwa moyo.
Anafanya kwa moyo, lakini imemtoa.
Mm.
Sasa hivi ukimzungumza ni mtu ambaye hata mimi si ajabu nikienda kwake naweza nikasema mzee naomba.
Yeah. Ah, exactly.
Naomba, lakini namshukuru sana pia, ni kijana ambaye ni mnyenyekevu sana na hicho anachokifanya, na sisi tunabariki kwamba mwache afanye kazi kama ambavyo Mungu amemjalia kufanya, basi atafanya vizuri.
Yeah. Mm. Kuna kipindi uliwahi kufikiri ungekuwa kwenye habari kabla hata hujaingia huko? Kuna kipindi uliwahi kuwaza ungekuja kuingia kwenye hii tasnia?
Unajua utotoni labda nianzie kule. Mimi biashara ya habari haikuwepo.
Kabisa.
Hivi haya madude haya?
Ah,
Sikuwahi kuwazia kabisa.
Amekuja kutokea tu.
Ya, ila kuna watu nilikuwa nawapenda sana kuwasikiliza.
Mm.
Zamani nilikuwa napenda sana kusikiliza redio. Kuna mzee mmoja yuko Kenya, alikuwa na Leonard Mambo Mbotela na kipindi fulani cha Je, huu ni Ungwana. Ni mzee mmoja alikuwa ananivutia sana kumsikiliza.
Mm. Mm.
Lakini Jacob Tesha, kipindi cha RTD zamani, yani wale wazee wa zamani.
Mm.
Baadaye hapo katikati aliyekuja kunigusa sana alikuwa ni mzee nani? Mzee mmoja alikuwa anatangaza kipindi cha michezo. Sasa hivi ni marehemu, lakini nimefanya naye pia wapo, nikawa naye karibu.
Mm.
Alikuwa akisoma taarifa ya habari. Yani mpaka mimi nilikuwa nikiingia kwenye habari, yani unahisi kama ndio yani kama uko naye hapa, unajua eh?
Eh.
Na mimi nasoma kama yeye. Siku nyingine mbona unasoma kama mzee fulani?
Aise.
So, kwa hiyo well, lakini mwanzoni kweli kwa swali lako sikuwahi kuwaza hivyo. Nilikuwa nawaza labda nitakuwa dereva, Si unajua ile ya mchezo ya utoto, unapanda kwenye miti, unaendesha mgari, yale magari, ukipanda lile gari unataka ukae karibu na dereva umuone anavyobadilisha zile gia.
Mm.
Yani zilikuwa ndio vitu vyangu. Hii huku imekuja kubadilika, lakini niseme kuna asubuhi nilikuwa nazungumza na mtu fulani, kuna vitu unaweza ukababa kama una kitu au mzazi kama una kitu, ukikipeleka vizuri kwa mtoto anaweza akakibeba na kikamsaidia baadaye, na huko mbele labda anaweza akapata namna ya kutoka. Kwa mfano kama mimi baba yangu alikuwa ni mwalimu wa kwaya, mtunzi na mwalimu wa kwaya. Na mimi nilivyokaa naye nikawa namuona anavyofundisha kwenye kwaya, na mimi nikaanza kushika gita na mimi napiga na nini pale kwenye kwaya.
Ukatamani. Kwanza
Kipindi kile tuko Shinyanga sasa. Nikiwa mdogo sana, nadhani niko darasa la 5 sijui la 6, mdogo kabisa yani. Unapiga gita, gita lenyewe ni kubwa, we mdogo, lakini unalipiga hivyo hivyo. Kwa hiyo tukajikuta napiga.
Komaa nalo.
Sasa kile kitu kumbe kikaingia. Namuona mzee anafundisha na mimi hapa napiga, kwa mimi nikavikusanya pamoja. Nikachukua cha mzee cha kutunga nyimbo pamoja na kufundisha, nikabeba. Kwa hiyo nikawa mtunzi, mpigaji na mwalimu.
Ukavibeba vyote baba.
Unaona, nikavibeba vyote. Sasa nikiwa kwenye kwaya, si unajua sasa ndio unakutana na mambo ya mixer. Nikapenda sasa pia na mambo ya mixer. Kumbe nikajikuta nimeingia kwenye ufundi mitambo bila hata mimi mwenyewe kujua. Lakini nikajifunza hivyo, hiki kinaenda hivi, hiki kinaenda hivi, kinaenda hivi. Nikajikuta nimependa. Kwa nikaona kumbe haya ndio maisha yangu. Basi nikaibeba kuwa sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo nadhani hata kwa wazazi pia tunapokuwa na vijana ni vizuri unapofanya kitu fulani, ukiona anafanya na mwelekeo, mwelekeze.
Yeah, kama tia moyo
Ya mtie moyo, mwelekeze. Akitoka pale lazima atafanya.